Yeye alikula akasema mina sasa ukubwa inanisaidia na nini?
Kajidharau.
Inanisaidia kitu, nipe nikule. Ninafanya agano, ninaapa ya kwamba kuanzia leo uwe ndio mkubwa.
Mkubwa.
Kwake hayo maneno anaona kwamba haibadilishe kitu, atabaki ni mkubwa. Ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu alikuwa ameshaongea ya kwamba mkubwa mdogo atatawala mkubwa.
Tawala mkubwa.
Kwa ajili itimilike, inatakiwa apeleke kifungu. Kumaanisha pia sisi katika maisha yetu unaweza kupeleka kifungu ya kufunga maisha yako kwa vile vinavyoongea kwa kinywa chako, kwa sababu unapitia changamoto, unapitia vinasema haya, japo mimi napitia hii kunaisha, kile unachoongea kinabaki na utakiishi. Kwa hiyo kama wewe uko kwa mipango ya Mungu, usiongee kinyume na kile ambacho unachofikiria kuwa. Na Isaac?
Papa, niko na swali.
Yes ma'am.
Ndio, kabla tujajua maneno ya Mungu sana, wengi wetu tumenena maneno, mimi ni maskini, nani atanijua? Sasa hii maneno kama ulitaja ulimwengu ya kiroho
Imeshachukua.
sasa itafanyikaje?
Ni hivi tunavyofunza, unavyoitambua, una confess, unamtafuta Mungu. Ndio kwa maana anaitwa Mungu wa urejesho, ndio anarejesha vile ambavyo viliibwa, waliua, walibadilisha.
Nzige.
Kwa hiyo kwa sababu ulikuwa mkuto kujua, lakini shetani ametumia watu wengi kupitia hiyo njia, kwa sababu hapa alikuwa ameokoka ama hajaokoka, na aliongea tu na ikamfikia. Dunia imefanya nini? Imechukua na imeandika. Yesu ameshasema inatakiwa itimilike. Ilipotimilika, ye mkubwa akakuwa chini, mdogo sasa akatawala, ndio alitawala, ndio alitawala hadi saa hii. Kwa hiyo kizazi cha Sauli akijulikana kama ya Yakobo, ndiko kumetoka Mesia.
Papa, kumbe huwa tunasema tu Rebeka alipenda sana kijana yake. Kumbe ni maneno ya Esau mwenyewe ndio ilimfuata, ndio maana hiyo baraka yake ndugu yake akachukua.
Okay, ilikuwa si unajua baba aliomba. Baba aliomba Mungu, bariki mke wangu apate mimba, na Mungu akapata mimba. Baada ya mke kupata mimba akapata pia vita kwa tumbo, tumbo yake sasa akaenda kuuliza ili ajue ni nini kinachokuwa kwa tumbo. Kwa mfano, saa hii si ukisikia tumbo unaenda wapi? Wanaenda wapi?
Kujisaidia.
Ah ah.
Kosa.
Si unaenda hospitali ku nani kama uko na mimba? Si unaenda nini?
Scan.
Scan. Ili wajue kwamba sex ya mtoto, wajue mtoto amekaje. Si ile nilikuwa ni scan yao. Kwa sababu wanaona tu tumbo haiko poa, kuna vita ni nini? Ye sasa walikuwa wanaenda scan ya roho ya kutambua maisha ya roho, si ya mwili. Sasa alipoenda ulimwengu wa roho, walimwambia kwamba tumeona taifa mbili. Kwa hiyo mdogo atatawala mkubwa. Hiyo ni scan ya roho. Na hiyo neno itatimilika aje? Inatakiwa mkubwa aongee kwa kinywa chake. Kwa hiyo kinywa si kitu cha kucheza nayo. Shetani anaweza kukuvinya sana ili upuuze haya maombi. Kuna dada moja ambaye alikuja leo, alilala hapo Friday. Asubuhi alipoamka saa kama ni saa 11, anaenda akapatana na mkora. Friday ilipita, kuna mama alilala pale.
Alisema sijui ni.
Akapita sasa, wakamnyang'anya bagi na simu, amekuwa pesa. Pesa ilikuwa kwa line, lakini akachukua hiyo simu yake kubwa na hiyo ikaenda. Unaona sasa mtu ametoka wapi? Ni ndio kazi ya shetani.
Kanisani.
Sasa ataongea nini? Hapo shetani ameongoja tu. Ataongea nini? Unatoka maombi, unaenda unapata vita. Unatoka maombi, unaenda unafukuzwa kazi. Unatoka maombi, unaenda nyumba, unapata tu mume wako, mke wako hamuna. Utaongea nini? Shetani anaongoja.
Hapo lazima na kile unachoongea pa umechukua. Jambo la kwanza hewa, ya pili mchanga inachukua. Popote unapokanyaga miguu yako mchanga inaongea. Ndio kwa maana uliona Isaka alinena juu ya Yakobo. Yakobo popote alipokuwa anaenda anabariki. Hadi Misri anabariki. Sababu neno ya roho kuonyesha. Sawa.
Ya kwanza ni kuhusu Rebeka, ile kuanzia kwa Abrahamu akimtuma mtumishi wake atafute kijana mke kijana wake. Sisi kama Wakristo wa sasa hivi hiyo kitu tunapinga, unaweza sema nini? Juu huwezi kuletea tu mtu kutoka mjui, mjaongea aje ati huyu ni mume wako, huyu ni mke wako. Sisi tunaamini kwamba unajua mtu, unamuelewa, mnakuwa na hiyo urafiki.
Unasema kwa enzi hii hakuna iko
Yaani kwetu, yaani inaonekana aje wakati wanakutafutia wanakuambia ati ndio huyu mume.
hiyo. Unajua kile kinatufanya sisi ni uzungu.
Wewe mwenyewe unasema kuna tabia.
Ni uzungu kwa sababu unataka kulingana kile unachoona. Yote kinachomeremeta si dhahabu. Unaona, wanakuletea mwanaume wa ushago, wanakuletea mwanamke wa ushago. Wewe umeona hao watau, unasema huyu ni wapi? Huyu hajua kizungu. Lakini huyu ndio ana maisha, lakini huyu mwingine ana machungu. Wewe unatamani wa machungu kwa sababu huyu ni wa mjini, anajua kula chips, pizza.
Kuna kitu naongelea, yaani hiyo kujuana na mtu,
Si ndio kule mimi najua wewe haukukuwa unaweza ulikuwa unalala.
udhaifu wake.
Si mimi niliongelea hapa, nimeshaiongelea ya kwamba saa hii si tunatafuta kwanza urafiki. Mnaweza kufanya urafiki mwaka, miaka. Kwa sababu gani? Huyu ni rescape, mkimbizi. Huyu pia ni mkimbizi. Wanakutana sasa, ndio wanaanza kuangalia huyu na. Lakini kama huku bado huku kichwa chako wewe ni bikira, huyu ni bikira, haujui kitu. So unajifunzia kwa mwenzi. Maana yake wewe unajituma kwamba ninajifunzia kwa mwenzangu. Sasa sisi wote tumekuwa huyu mjanja, huyu na mjanja. Ukiona hivyo unasema njoo vile ule alinifanyia, njoo vile nimeona.
Hapo usisema Jumapili hapo kwa madhabahu ukasema kuna mwenye alikuuliza ukamwambia, enda mwenyewe.
Je,
Enda mwenyewe, mimi siwezi kukwambia wewe ni mzuri, wewe si mzuri, enda mwenyewe.
kwa sababu gani nilisema hivyo?
Sasa
Kwa sababu akikuchukua nikisema Selina akupoa Selina, sasa atabaki na hiyo misemo yangu kuliko yeye mwenyewe achunguze, avumilie.
Papa ndio alisema.
Atasema papa alisema, injapo papa ingesema. Sasa unaona, sasa papa ndio atakuwa na shida.
Unaona umesema achunguze. Si umeona umesema achunguze na Selina ameuliza unaweza letewa ukuje, yani Lydia ndio huyu bwana nimekupa.
Ya mimi ninaleta, si mimi ninaweza kusema, nasema hivi,
Wewe hapo unachanganya.
Hapana, mimi nakubali na maneno ya papa.
mimi niko sawa, mimi niko sawa, ninaweza kukuchukua wewe, nasema kwamba nakuchukua wewe, nasema oa, nakupea, nasema oi, oa huyu. Si mimi nimesema anakuchukua muneka. Sasa yeye ijapo amepitia, amekula sukuma, nyama choma, sasa anajaribu, anaona omena. Unaona sasa hapo panakuwa shida kwake, ndio ataona kwamba kumbe mimi niliona kwamba huyu ako viwango vya juu ni bure. Ye sasa vile ameshakuwa mkimbizi, atarudi. Ni rescape huyu atarudi.
Papa umesema mareskape wakimbii.
Hiyo ni mifano.
Amepona kifo ya vita. Huyu amepona kifo ya vita. Si tunakutana sisi wote walemavu wa vita,
Mnavumiliana.
Walemavu.
tunavumiliana.
Ayeye.
Nasema kwamba sasa hivi inatakiwa upatana na rescape mwenzako.
Ayeye. Papa hiyo ni mbaya.
Baba na majirafu.
Ah ah.
Majeraha kupona. Umeanza kusema inatakana tuponye majeraha. Yaani huyu rescape huyo na majeraha. Niko na
Na huyu sasa sijui unajua useme
Sasa mmekutana,
Ni kama divorce na divorce.
ningeenda lakini nimetoka mbali.
Sasa ukileta mashida zako huku na huku.
Eh.
Nimetoka mbali, acha nivumilie tu.
Ai, mimi siwezi kubali.
Hata kama ataoa wa pili, acha sina shida, hata nivumilie. Utavumilia kwa sababu na wewe ulikuwa huko umekoroka, umekoroka, umekoroka tu. Umefika umesema hii ilikuwa ni neema Mungu amenisikia tu.
Lakini ni ngumu papa saa hii.
Ameniona.
Eh, hapana. Ah ah.
Eh?
So umesema Second Corinthians ni divorce inakuwa allowed. Hata kama mtu ni rescape lakini umeumia kuumia unachanganya tu.
Mungu ametuumba tuishi na amani.
Eh.
Lakini kupatia stress
Hiyo mimi ninasema hivi, kuna njia mbili ambaye inaopita katika uhusiano mwanaume na mwanamke. Mwanamke, ndoa si mali ya maumivu, si kiwanja ya ugomvi.
ndio
Ndoa si dikteta. Ndoa ni mali ya tukusanyike mawaida yako, nguvu zako, yangu na yako, tuweka pamoja ili tujenge.
mko na amani.
Unaona, ya mali, nchi ambayo iko na amani inajenga, ili iko na ugomvi haijengi.
Mm.
Unaona sasa, ndivyo ndoa. Sasa tunapokuwa katika ndoa na ugomvi na tumekosa amani, ni nini utaikaa?
Huwezi kaa.
Tairudi.
Unaongoja nini? Ukufwe uende jehanamu?
Hapana. Eh, ni kutoka.
Unaona sasa?
Mm.
Sasa hapo ni wewe tu ndio utajua kuchukua maamuzi. Sasa ndio kwa maana kuna wengine mwanaume anapoona hivyo anaenda naoa mwanamke mwingine, ya kwamba nisitaki niumie, niende nipumzishe moyo wangu. Ama mwanamke anatafuta mpango wa kando, sitaki niumie, nipumzishe moyo wangu. Sasa ile ndio mbaya ya uende upumzishe moyo wako, kwa sababu bado utarudi tu kwako, ile maumivu iko. Lakini Paulo anatuambia kwamba ijapo wamekubaliana, ijapo huyu anataka aende, hakuna shida, unaenda, kwa sababu Mungu alituumba tuishi na amani. Kwa hiyo kuna kosa kubwa kabla kuoa. Lengo lako ni lipi na chagua yako ni ipi? Mtoto anatafuta vitu tamu. Wewe ulisikia hapo Ibrahimu anatuma Eliezeri, anamwambia kwamba tafuta mwanamke mrembo mrefu. Amemwambia hivyo? Amemwambia utafute tu ule mnono, ana maikalio mazuri, amesoma.
Mm.
Amemwambia hivyo?
Mm.
Amemwambia enda ule ambaye atafanya ni tendo, matendo.
Utafanya
Ndoa ni matendo, si urembo.
Matendo.
Sasa mwanamke anatafuta mwanaume ambayo amebeba vyuma, ametembea, hakuna tembea na vest town,
Muscles.
Wanamuita six pack.
anatembea na vest, njoo wewe unaona kwamba hiyo njoo ni. Sasa unaweza kupata kafupi lakini kana moyo ya utu,
Mm.
unaona, ambaye atakutunza, maana anajua dhamana yako. Unampuuza kwa sababu unatafuta uonekane. Na Rebeka anatembea, anashuka, anatoka kwa punda, anatembea. Usitafute ndoa ili usifiwe na watu, kwa sababu ni maisha yako. Tunaweza kukuona huku na mwanaume mzuri ambaye amesoma sana, lakini wewe mwenye mume haufurahie naye.
na shida kubwa.
Unaona? Ndio kwa maana sasa tunapozungumzia kuhusu ndoa, inaomba magoti itembee na akili ifanye kazi. Kwa hiyo ukipata neema ya kusema kwamba wewe kwanza ukuwe chini, unapata mwanaume umejifanya akufunze, mwanaume atafurahia akufunze. Kwa nini hivi viatu umevaa hivi, usivae hivi viatu na hii skati na hii. Aha, ujifanye hivyo akufunze. Mimi nataka ujifanye hivyo, lakini wewe unaanza kumachi. Hapana. Sema huyu, na unamuonesha sasa mapicha yako ambayo ulikuwa unavaa kitofo nje, mini skirt unavaa, unamuonesha hiyo picha, anaona hiyo mapicha.
Sasa nakuangalia ni yule ni kunaye, manake wakati alipokuwa anavaa hivyo hakuna mtu alimuona kama vile nimemuona. Kunaisha kuna kitu anaanza kupata,
Kudevelop kwa akili.
unaona. Sasa kama wewe ni rescape, yeye pia ni rescape, si mtasema kwamba vumilie tu,
Tuvumilie.
Toka mbali, toka mbali.
hata mimi ni hivyo. Mtoto mama kuna msichana mmoja ambaye alisaidia, yeye akasema basi tumepatana mwanaume tu jirani na jirani, kwa kama mchezo basi mwanamke akachukua, wamemchukua kwa jirani ili alikuwa anaishi, akachukua watoto wake ine na huyu wawili. Acha nika mwanaume ni kazi yake. Sasa watu wanaanza kumtusi ya kwamba sasa angalia huyu msichana mzuri anaenda kuoleka na fundi ambaye mume ambaye ameoleka ana mwili, anakuja ananiambia hivi vitu, papa, sasa nifanye nini? Na ananiambia ako na mume wake. Sasa wananicheka ya kwamba huyu ni mume gani? Kwa sababu ni rescape, anasema nitafanyaje? Sasa yeye anakubali kutunza hao watoto, sababu watoto wake wote, huyu na baba yake, huyu na baba yake, hao na baba yake. Na huyu sasa atafanya nini? Ataongeza watu, kwa sababu wake wawili wako pale, na huyu pale atavumilia tu, hata akimchora atasema nitasema nini? Si hapo watoto wangu wawili, yao wote ni wakimbizi.
Wakimbizi.
Kiangukie wa hivyo sawa, lakini ukiona bado wewe si rescape, kane kabisa, simama kabisa, sema Mungu, ninataka nikuheshimu. Ndoa si harusi, ndoa si harusi. Unabeba mtoto wa watu unasema kwa mimi ninataka, unataka watu waone wafanye nini? Ndoa kubali, hata mkuje usiku tuwawekee mkono na mwende muishi na amani, lakini ijulikane na watu wote. Mume akuheshimu, mke akuheshimu, kuliko mfanye sherehe na kesho aibu iwe. Ndoa ni upendo na heshima. Ukiheshimu mume wako haitaweza kutafuta mke wa pili.
Papa, niko na swali. Na wale wanawake wenye wanaoa wanaume
Iko.
Yes. Kwa Biblia siko.
wana control.
Yeah.
Kwa Biblia papa iko.
Si ni pesa, yeah. Wanawake saba watashika mume mmoja. Tuna chakula chetu, chakula chetu.
Unaitwa kwa jina lake, kwa jina lake.
Ninataka niitwe tu ni mume, mimi ni mke wa mtu. Anaekaa. Ni kumaanisha nini? Wako saba tu wamekaa.
Waitwa kwa jina lake.
Wanaita tu kwa yeye ni mume wetu. Maana yake sikununulie chochote, sifanye chochote, wewe ndio unaning'ang'ania. Wao waona kwamba ni huko mtaenda. Wanaume wote si wanakufa kwa vita, muona wale wanakufa ni wanaume.
Kenya itafika hapo sasa. Itafika.
Si wanaume wanakufa wote, wanachukua majeshi wanaenda vita na wanakufa.
Wanaume ni wachache.
Sasa wewe utaikaa aje nikuhubiri hapa kufa na mume mmoja?
Uende utafute.
Naangalia tu nasema au wote sasa tuko wanawake wengi, wanaume wachache, au huku na mume wake. Sasa wa kanisa sisi tutafanya nini?
Utaitwa kwa jina lake.
Kwa hiyo kuna acha si mimi nataka tu niheshimike. Unaisha. Heri tunajua kwamba mke wa mtu kuliko ufanye umalaya. Heri ukae na mume.
Sasa tutakuwa tumeingia kwa dini ya Waislamu.
Si dini ya Uislamu. Sasa hapa nani Yakobo alikuwa na wake wangapi?
Kwa Ishmaeli.
Kule ambako Yesu amezaliwa. Yakobo alikuwa na wake wangapi? Ni dhambi.
Lakini sisi papa ulikataa ukasema mtu hawezi kuwa
Mimi sijasema.
Alisema watumishi.
Mimi ninasema hivi. Wao hujafuata mafunzo yangu sana.
Watumishi.
Hiyo unajua hiyo vitu mimi sisema kwamba mtu akioa wake wawili watatu ni dhambi. Hiyo sijaona mahali imeandika kwamba mtu akioa wawili watatu, hata sheria ya Musa ya kwamba imeandika sioni. Ama imeandika kwamba na abomination.
Abomination.
Yeah, hakuna. Sasa ni nini? Ukijiingiza katika hiyo njia kwa mwanaume, wapende wote na moyo mmoja. Sasa wewe utaweza kupenda hao wanawake wote?
Utaoa huyu akusema huyu ako na bidii, huyu kwa sababu amesoma, kuna kusudi. Unaona, huyu anitunzia watoto, huyu ni kwa sababu anasafiri sana. Kuna kusudi. Unapoingiza kusudi direct umefanya dhambi. Kwa hiyo wapenda wote na wake, ukinunua nguo wanunulie yote, huyu mbili, huyu mbili.
7. 7.
Si ni wako, bora uko na nguvu ya kuwatembelea. Na unaweza kuwaoa hivyo unakufa haraka, wanabaki tena.
Wanaoleka.
Unaoleka tu, anasema ulikuwaka wapi? Anapata ule mume mwingine anasema ulikuwaka wapi? Wewe ndio moyo wangu.
Best.
Kwa nini wakati nilikuwa naenda shule haujawahi tuonane? Haujawahi ongea hivyo hata wewe umwambie.
Kipindi inaongeza.
Yeah.
Tungekutanaka tu ile kitabu ile wakati kitabu sijazaa.
Tungekuwa tumejenga magorofa.
Kabla nikuwa mkimbizi.
Wewe kabla nifike hiyo nimeshakuwa kamanda.
Kabla nikuwa mkimbizi.
Nimeshakuwa kamanda saa hii. Sasa ulikuwa wapi wakati nilikuwa bado najifunza?
Hii maisha ni ngumu kweli.
Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba maisha sasa hivi vitu vyote ni vizuri, lakini maisha ya ndoa ni service ngumu kabisa, ambaye inasababisha watu wengi wasiingie mbinguni.
Ewe.
Alafu jambo lingine unakuja kupata kitu nimekuwa ninachunguza kwa kanisa, unakuja kupata kama alikuwa mtumishi wa kiume ama wa kike, wakati kabla aoe ama aolewe alikuwa effective. Sasa unakuja kupata wakati tu anaingia kwa ndoa, yaani hizo vikwazo zinaanza. Labda sasa hapa hivi kama ni hapa ni kwa break, interact na watu kuongea, lakini unakuja kupata vilikuwa anasema mama anasema na mbona huyu alikusalimia, na mbona huyu alikuongelesha. Vikwazo kama hiyo, kama mhudumu unaweza kumbana nazo.
Bwana, usibebe huduma ulinganishe na ndoa. Wakati sasa huko hapa, si hiyo kitabu tumetoka kusema hapa imesema ya Wakorinto. Wakati huko hapo unamtumikia Mungu na nguvu zako zote na Mungu anakusikia. Wakati umepata mume unaanza kutumikia mtu. Kwa hiyo uikaa hapa hadi saa hii,
Sasa
si Mungu anakuwa umepata tu.
Imeandika kwa Biblia mwanamke atii mume wake.
Mume wake.
Si ndivyo?
Sasa uta over.
hapa huyu mama amekupata kwa kanisa.
Mungu ni nani?
Amekupata kwa kanisa kutumika.
Huyo mama
Lakini sasa kama umeolewa,
Nasema huyu mama amekupata kwa kanisa kutumika.
yes,
si wewe ulikuwa kanisa unatumika ili Mungu akubariki. Sasa kama Mungu amekubariki na mume, si huyu unamsikiliza?
amekuletea bwana. Kanisa unaenda tu, lakini
Utaacha mume sasa.
Nisikupate Alhamisi kwa kanisa peke yake.
Yeye sikia.
Usifike kwa ibada siku.
si ndio? Kwa sababu wewe bibi ya wenyewe
Ametoa mfano akasema yeye ni mtumishi wa Mungu, yeye ni baba na yeye ni mume wa mtu. Anacheza hizo role.
na wewe ni mwanamke, utacheza hiyo role you are a woman.
Sasa wewe ni mwanamke.
Mwanaume ndiye anaweza kukiasi kama pastor, lakini you are a woman. Sasa hivi ungekuwa hapa bwana wako sana kusema
Wakorinto wa kwanza 7:32.
mama.
Kamba iende.
First Corinthians
Wakorintho wa kwanza.
7:32.
7:32.
Wakorintho wa kwanza 7:32. Lakini nataka msiwe na msiwe masumbufu.
Masumbufu.
Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendezeje Bwana?
Unasikia?
Niendelee. Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyopendeza mkewe.
Kunaisha. Unasikia? Hiyo. Sasa akikwambia kwamba usiende maombi, sika kwako. Kana mume wako amekukataza usiende maombi.
Maombi kaa. Sasa utakuja kuomba usipokuwa na utiifu, na utiifu ndiye silaha kubwa ambaye inainua mtu ama ina connect mtu kwa viwango vya roho, kwa utiifu wa neno. Tii mume wako. Kama unakuja kumtumikia Bwana saa hii, kama hauna mume saa hii mtumikie Bwana kabisa. Unabeba hii yote unaweka kwa akiba yako, unaweka kwa akiba yako, itakupigania wakati ambayo mzee anakataa usiende. Niliambia Mama Joy, sasa alikuwa hapa, namwambia, alikuwa amekaa pale, namwambia ninaona na mume wako, lakini saa sita ikifika toka kanisa, kwa sababu mume wake alisema kwamba kanisa hiyo kanisa unafika ulipokuwa unaenda kanisa ingine saa 6 ulikuwa unatoka. Sasa leo kanisa unaanza kutoka saa 8, saa 9. Ni kanisa gani? Kwa hiyo anamshuku. No, si nilisema hapa toka. Tunafika saa 6 anasema mama toka. Anatoka. Enda. Leo hatuna na mume wake na familia yake yote. Kwa sababu gani? Utiifu.
Alinyenyekea.
Sasa engeweka kichwa ngumu, mume aingeokoka, ingekuwa adui. Unaona? Kwa hiyo kuna kitu wakati unaoleka, vumilia, furahisha mume wako. Wao kuja kuikaa kanisa na basi utenda kwako. Eh? Baada inaisha pastor anaenda kwake. Sasa wewe unaenda kwako unapata mume amewaka. Na wewe umefurahisha pastor. Furahisha mume wako. Ikana mume wako, tii mume wako. Akisema leo Jumapili mimi nataka nikuone, ikaa kuona shida.
Anasema ongoza ibada.
Ya, wewe mwache ikaa. Sasa sikiliza, inatakiwa kutumia utiifu. Mwanamke anaokuwa na akili, tumia utiifu. Kaa, unaikaa tu, mnakula, mnafurahia, mnacheza, mnaochi, baada mwisho unamuuliza mume wangu, tumekaa, tumefurahia na hatukwenda kanisa. Unajua kwamba mbele za Mungu si vizuri. Heri tuengeenda hata tukue, tunaendelesha na furaha yetu. Sasa hapa tunapata kwa unyenyekevu tu. Dada moja alikuwa wa kanisa, hiyo ni mimi nimeona, akaoleka na mume ambaye hajaokoka, lakini dada alikuwa anavaa nguo mrefu. Hey, mzee akamwambia kwamba hapana, kwa nini unazeeka? Mimi nataka kuvaa long. Akamwambia hapana, mimi siwezi. Mimi ndio ninataka. Dada akukataa, akanunua long. Weekend akamwambia twende, twende tuzunguke. Dada hataki hiyo vitu, lakini vile mafunzo ni amani. Dada akavaa long, akavua, wakazunguka, wakaenda vile anakuwa anazunguka maba, anakula nyama, kisha wakaikaa, wakarudi. Akamwambia mume wangu, si mbaya, lakini hivi nimevua, sijisikie vizuri, lakini kwa sababu wewe umesema kama mume wangu, nimekusikia, lakini ninakwazika. Nikikwazika hiyo dhambi itakuwa juu yangu. Heri nivua, kwa sababu hii mwili ni yako. Akafasiria mume wake, mume wake akakubali. Hakumnunulia tena long, hakumchukua tena kwenda. Akamwambia kama wewe unaenda tu, heri saa ya kuja nyumbani ikishapita lala huko, usikuja, kwa sababu heri nikuone kuliko nikupoteze. Unajua kuna mwanaume kama uko na hekima ama uko bikira, unaweza kumuongelesha maneno anakuona mjinga, lakini inamfunza abadilike kuliko kumsomea. Wakati unaenda hiyo simu yako ni wanaume tu, wanawake tu, sasa atafanya kwa nguvu. Mwanaume atafanya kwa nguvu. Sasa wewe unataka kunifunza nini? Umenipata na hiyo tabia, wewe unataka kunibadilisha?
Wewe unataka niokoke? Utapata tu mwanaume mbaya na mdomo. Naona? Sasa ule mtu alibadilika. Akabadilika kabisa. Akaikaa. Akaanza kuacha kununulia mume wake mke wake malongo, na ile alinunua akachoma, kisha akaanza kupunguza kutembea. Akasema hapana, nikaa tu na mke wangu. Akaona kwamba nimepata mwanamke amemfungua. Sema mimi sitaki nikiweke kwamba hii mwili yangu uanze kuiona kwa watu.
Check your internet connection and
Maneno mazuri. Sasa wewe kuliko mali ya kuongea unabeba wivu unaweka. Mali ya kuongea vizuri unabeba hasira unaweka. Mali ya kuongea vizuri unaongea kiburi unaweka. Mali ya kuongea vizuri unabeba matusi unaweka. Kunaisha. Mwanaume anaangalia anasema basi wewe unaona wewe mimi nilianza na wewe. Nakwambia mimi nakumbuka Kateri. Wakati tulikuwa tunaenda shule, tulikuwa university. Tulikuwa tunaenda tunakuja sasa huyu anataka kunionyesha nini? Na Katerini sasa aliniacha alienda. Hata yeye sasa ataniacha. Hivyo
Lakini papa, wanawake si wanaumia kweli haki.
si wanaume wanawake peke yake.
Lakini wanawake wanaumia sana bwana.
Kivipi?
Watu na watoto.
Wanawake mama wanapata
Na watoto.
Sasa ona, mimi sikatai.
depression, stress, sijui kuachwa, sijui
Ona. Kuacha kwa sababu gani? Mbona unawacha?
Mama wewe.
Papa anawafunza nyinyi hata inapita huku naenda.
Haipiti papa. Ile maisha stress yenye watu wanawake wako nayo kweli.
Usione kama mwanamke mwingine anafanya vituko.
Ni ye.
Sasa sikiliza.
Unaona nyumba iko na vituko.
Acha mimi nikupe jibu sasa. Unasema msimsikii. Mimi ninafunza, ninaongea kwanza ya sasa. Nilikuwa juzi na kapo moja. Mmezaa mtoto. Huyu ni mume anatafuta pesa, wewe utafute. Wewe kazi yako ni kula na kwenda kujaza choo. Sasa mume, mtoto amegonjeka. Si mtoto ni watoto. Mume ametambua kwamba nimetumia sana pesa kwa magonjwa. Wewe, watoto, nini kila siku hospitali. Kila siku hospitali. Lakini alipokuja kuna utofauti. Baada ya maombi na anaona hiyo kitu. Anasema hapana, hii kitu ilikuwa inatuumiza kitambo. Tulipoanza maombi, hii kitu haituumize tena. Kwa magonjwa kana kwa tunapuuza hiyo. Sasa mama anasimama anakasirika. Kwa sababu gani? Aupeleka mtoto hospitali.
Hospitali.
Na mama unachukua dawa ya watu wakubwa unalisha mtoto, na mume anasema usilishe. Sasa dawa ya watu wakubwa unalisha mtoto. Amusikie mafunzo hapa.
Unasikia?
Sasa mambo ya wewe kukasirikia mume ni iko wapi? Kwa sababu mume ndio anatafuta pesa. Amekwambia tuangalie kwanza. Si mnasikia kwa mafunzo? Sasa huyu mtoto si wako, si wake, ni wetu. Ninatakiwa ujue kwamba huyu mwanaume anazunguka. Saa zingine apate kitu. Muulize, saa zingine apate kitu. Sasa wewe unaongea kitu ambacho hauna senti kwa mfuko. Baada ya hapo useme uongoje chakula. Wakuletee kile wanakupea, sasa mimi sitakula hii. Najua wanaume wanachomeka juu. Wanawake wanapanda, wanashuka, wanahangaika. Umekaa tu. Hey. Naona ndio shida iko hapo. Saa hii sasa mwanaume akipata Katerini hapa, si yeye anatumia pesa. Akipata Katerini na makucha hivi, anakuja tu hapo anasema hapana, badilisha kwanza hii long. Amekununulia long nyingine. Anasema twende kwa fundi ya kupima. Kununua long mpya ya kupima tu. Anasema mimi sitaki ya mtumba. Wewe unaona ya kupima kwamba ndio ya viwango vya juu. Kesho anavaa ingine, hii viatu hapana, viatu ingine. Enda kwa kinyozi wa kunyoa nywele. Mwanaume paka mafuta, mwanaume anaoga bila mafuta. Sasa apate mwanamke akununulia hii, wewe ngozi yako hii na mafuta yake. So utabaki, utaachwa, wewe uongoje tu akuletee chumvi hakuna.
Kiberiti imeisha.
Ni tu maombi kweli.
Hmm?
Maombi tu. Juu mwanamke akiwa na pesa yake ni shida. Akikosa pesa zake ni shida.
Si ni kiburi?
Eh, wanawake kweli hapo.
Si kiburi. Kiburi ndio kwa maana
Mm-mm.
hamukuweza kufika hiyo viwango. Ndio kwa maana dunia sasa wanabeba mwanamke, wanampa nafasi yake haiko, kwa sababu alianza kwa shamba la Edeni. Ujanja ulianzia hapo. Sasa dunia inakuwa 50-50. 50 ya nini?
Nateseka kweli.
50 ya nini? Ndio Biblia imeshasema, Mungu alisema kwa mtawala. Sasa wewe unataka tukue 50. Mwanaume akicheza hivi peleka polisi. Mwanaume acheze upeleke polisi. Ili unatafuta haki ya wanawake. Ni pepo.
Hmm.
Wamama wetu walilelewa bila haki ya wanawake, wametuzekesha. Sasa nyinyi ambayo mnatafuta haki ya wanawake, si mnabeba watoto mnazunguka nao, tunapeleka wa watoto, mnaita na wana wa watoto.
Wale
Wakati mlipeana watoto wa watoto walikuwa
Children.
wa Children's Department.
tena wengine watoto mmepaa kwa na umbo inawauma.
Ai.
Sasa unayokuwa kwenda kwa watoto,
Papa, kama mchungaji mtu akuletea kesi ya ndoa tu ndio unaletewa hivyo, wamejaribu kusolve alafu ikaenda kwa vita, ikakuwa domestic violence. Utawatuma waende kwa
siwezi.
Eh, blow.
Si mimi niko, si mimi ni baba wa kiroho, na Biblia imeongelea inatakiwa kuja kuwapea shauri.
Wapigane. Takiwa ngumu.
Wakati unapeleka mume wako huko, mke wako huko, si vizuri. Kwa nini? Zinatakiwa nyinyi muongee tu na baba wenu wa kiroho awape shauri. Wakati nyinyi mnafika viwango vya kupigana, eh? Kuna mezani hiyo picha sijui kama nimeitosha. Ni kamanda wa polisi wa Tanzania anaongelea kuhusu hiyo kitu ya wamama. Anasema kesi ya wamama imeletwa kadha wa kadha, mama amechapwa hadi amezimiwa, wametuita sisi tumekuja kushika mume, tumeweka seli, tunabeba mama tunapeleka hospitali, wanamdunga maji, mama amestuka kwa hospitali. Mtu wa kwanza kuuliza ni mume wangu, baba nani yuko wapi? Mwisho yeyote anasema wamwache, na unaona mwanamke anaanza kugeuka. Saa zingine wameshikwa mtu anasema kwamba nimeshika mtu ili kwenda kesho tumpeleke wapi? Kotini, na anabadilika. Si ndio mwenye kesi. Tunaanza kumpigia simu kwamba saa ya kwenda imefika. Unasikia mume ndio anaongea, simu ilikuwa ya mke, lakini anasikia mume ambaye tutapeleka kotini ndio anachukua simu anaongea. Unasikia mambo kama haya? Ngoja tu usikie. Usicheze na mambo ya ndoa. Acha ndoa inaongelewa hapa nje, lakini ukiingia ndani, mimi nilipokea hapo mtu mwingine. Nilipokea mtu mwingine, mama akaniambia mume wangu, mume wangu. Nikamwambia sasa wewe unaonaje? Si umwache? Si umwache sasa tuone vile ataishi. Akasema basi mimi naweza mwacha, lakini ninanyamaza tu. Si kunyamaza, wewe au kuna mahali utaenda. No. Ni wivu tu. Hii mwanaume mwache tu kuvumilia. Watu wako hapa nje wanaangalia, nasema hakuji hata leo, nioleka hata wa sita, ili niitwe mke wa mtu. Leo kuja na mchezo. Tunza ndoa yako kama vizuri, tumia akili, tumia hekima, Kwamba mwanaume unaweza kumtreat aje, si rafiki yako, Si kaka yako, si mjomba, ni mtu mwingine, mtu wa
Mwanamke ameletwa kwenye ambulance, amekuja na ambulance, yuko hospitali kafikia ICU, amelala amezimia siku 3. Kipigo kitakatifu kapokea habari, lakini akishtuka, mume wangu yuko wapi?
Sio hii mambo umeuliza.
Hata unashangaa kesho tena mwingine amekuja akaja na drip kapeleka hospitali, mume wangu yuko wapi?
Huyu ni askari kamanda.
Naomba kama hutaki kumtoa basi naenda mwenyewe loka, nipeleke na mimi nikakae naye huko huko. Kesi za kina mama ni nyingi za vipigo, lakini mwisho wa siku hatupati mafanikio kwa sababu mwache, ana haki ya kunipiga, kwanza nilikosea. Acha, yaani kwa lile kosa nililokosa, afande mwache tu.
Wanawake wengi usiingilie ndoa. Wanasema nyumba ninajua, usikate kesi ya mtu mwenye ameolewa, wache wenyewe wang'ang'ane.
Tena akipewa dhamana, maana makosa mengine haya ambayo hajalazwa hospitali, dhamana ziko wazi. Unampa dhamana, kesho tunataka kwenda mahakamani, jalada tumeshajiandaa, hii kesi inaenda kesho mahakamani. Asubuhi hata aliyepigwa mwenyewe haji. Ukipiga simu kwa mtuhumiwa anapokea aliyepigwa.
Eh.
Wewe afande, kwani ulipigwa wewe? Lakini tunachosema kwamba tusije tukazoea haya makosa ya vipigo. Wapo wenzetu ambao tuna kesi nyingi pia hadi zinafikia mauaji. Kwa hiyo tusizoee kupigwa. Mtu anaweza akaja mwanamke ameletwa kwenye ambulance, amekuja.
Unasikia swali yako? Unasikia swali yako umeniuliza, si ndio hiyo? Usione kwamba ni kitu tunachoongea ni kipya, ni vitu vinafanya. Hata sasa hivi tunaongea wanapigana. Wanapigana asubuhi utawaona tu wanaongea. Unapata kuna msichana wangu mwingine alikuwa hapa kanisa, wanapiga amezimiwa hadi masikio yake yakawa anasikia, amelekwa hospitali, akaenda kufufulikia huko, lakini wakakuja huko mume wake hajapeleka hata kitu, hata sukari kilo moja, hadi wakapiga tena hadi hospitali. No, manake mambo ya ndoa mwache, mwache. Mkiona watu wanapigana kwa ndoa, wanakosana, msikuwa haraka kwa kujibu,
Tena atakugeukia mwanamke, atakugeukia sema ndio mbaya.
munyamaze. Unaweza kuwa adui kwa ule aliyokuwa kukuambia kwamba mume wangu ni mbaya. Kile unachoongea, unachomwambia, kesho abadilike. Anasema ule alikuwa ananipa mawazo mbaya ni huyu.
Sasa wanasemanga ukuwe makini sana.
Wewe unasema Celine. Huyu Celine mimi nikaa naye na hekima sana. Unajua ule wakati ile ulinipiga tena hapa. Ningekuwa ni mwanamke mbaya, siningesikia vile aliniambia. Wewe unakuja kesho na sabuni, customer, mwanaume amefura. Amefura. Kumbe wewe unasitaki tena huyu. Sema mzee, hakuna. Mzee amekasirika. Kwa nini? Acha tu, acha mwenzangu, acha tu. Yeye ndio amekuchomea. Wache mambo ya ndoa, msiingie ndani. Viangalie kumbali. Ukiona watu wanaishi kwa ndoa wamezeka, mmoja alinyenyekea. Mmoja alinyenyekea, anaweza kuwa mume ama mke. Sababu katika ndoa inatakiwa mmoja ikaliwe, ndio ndoa iko poa. Mkikuwa nyinyi wote wajanja, hakuna mahali mtaenda. Achana. Sasa kwa nini niumie? Huyu anasema kwa nini niumie? Eh? Unajua kile kinachotuma watu kwa ndoa ni shida. Watu watasema ni mwili inawasumbua. Utalala kwa hiyo nyumba, bahati mbaya mkuwe na kitanda kikubwa. Huyu analala ameangalia kwa Ruto, huyu mwingine ameangalia kwa Kashapu.
Kwa Gachagua.
Huyu anasema umekonda, huyu anasema umenona.
Umenona, uko na tumbo.
Kwa hiyo hapa katikati shetani ndio anapita, tujajua kwamba ni nani atachaguliwa hapa katikati, lakini huyu anaangalia huku, huyu anaangalia huku.
Anatawala.
Kwa hiyo Mungu awasaidie tu tupate kutambua kitu kinachoitwa ndoa ni nini. Si.
Si Mungu amani awabariki.
Papa, kiswali ya mwisho. Genesis 19. Tunaona Lutu watoto wake alipokimbia msituni na watoto wake, au watoto wake walimnywesha mvinyo. Mtoto wake wa kwanza akapata ujauzito, akamzaa mwana ambaye ni nani?
Wewe ndio umesoma. Sasa unauliza swali na ndio unasoma.
Papa ambaye
Ni watoto wake wawili wasichana.
mwenye huyu mtoto alizaa msichana wake wa kwanza wa Moaba, na wa pili akazaa Waombi.
Wa kwanza Isaya Moab, Mwamoni.
Sasa nikirelate na life yetu ya sahii, Mungu kwa nini hakumpiga, hakumwadhibu, hakuadhibu hao watoto wa Lutu? Lakini tukiangalia kwa Mwanzo huku 5 huku ukirudi nyuma, Nuhu wenye watoto wake walimuona uchi wake, na imagine walikuwa watoto wa kiume. Baba yake Nuhu alimlaani mtoto wake, ni generation ya mtoto wake. Kwa nini Lutu hakulaani watoto wake na walilala na yeye na ni baba yao? Ama Mungu hakuwapiga kiboko, alipiga tu Sodoma na Gomora na bibi yake basi.
Walilaniwa. Jo wale Moabiti, wale wa Moabiti ni wamelaniwa. Hiyo kizazi ya Rutu, ya Lutu, ya Rit, ya Ruth, wale walilaniwa.
Ruth.
Jo kwa Biblia hiyo kizazi ya Moabu imelaniwa. Wanazaa mapoza, hawaoleki, hivyo hivyo. Ndio kwa maana wao walikuwa hivi, na Ruth akafanikiwa wakati alipofuata Naomi. Sababu hii ni kizazi ilikuwa. Hiyo si kitu cha mchezo, hii ni laana ambayo ilifuata. Kuna kitu ambacho ilifanyika kwa hao watu wawili. Kuna kitu kile. Hawa ni wanawake, ana wanaume, wote walikuwa na matokeo. Ndio kwa maana tunazungumzia kuhusu Eli na Elisha. Eli au kuona utupu wa Elisha, wa Eli. Yesu na wanafunzi wake au kuona utupu, ndio kwa maana walipokea. Kwa hiyo kitu ya maana sana sisi kuweka katika maisha yetu kuwa na mipaka wanaotuongoza.
Kumbe sisi wanawake tumelaaniwa.
Si nini? Biblia inaongelea ni kuanzia mwanzo.
Tumeamua kuanzia huko kwa nyoka huko kuteremka mpaka saa hii.
Hey, walai kweli usiaichukulia mwanamke makosa.
Eh.
Hey, papa. Ai.
Unasikia ati vyombo vidhaifu mwanamke.
Mwanamke.
Naelengea na nyoka.
Mwanamke.